Bwana Yesu apewe sifa. Ni majira ambayo Mungu amenipa kibali cha kuzungumza na wewe tena. Kuna baadhi ya mambo mengine vinaweza vikawa unaishi katika maisha, aidha una huduma au ndoa au kitu chochote ambacho unakifanya. Silaha ya kwanza ambayo shetani huwa anaichukua na kuifanya watu wengi washinde kuendelea ni kushindwa kuchukuliana. Ili huduma iweze kuendelea, ndoa iweze kuendelea, au chochote ambacho Mungu amekukusudia ili kiweze kuendelea, kuna kitu kinaitwa kuchukuliana. Kwa nini nazungumza kwa habari ya kuchukuliana katika huduma na katika kanisa au mahala popote? Hakuna mtu aliye hana madhaifu. Hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba watu wanatofautiana namna ya kuongea na namna ya ukuaji, na wanatofautiana mahali walipotokea. Kwa hiyo kila mtu ana tabia yake. Lakini ukiweka kuchukuliana kunasababisha aidha kuongeza siku za kuishi au huduma kutanuka au uelewa wako kuwa mkubwa sana wa kimungu. Inahitaji ili uweze kukua au kanisa kukua, inahitaji kuchukuliana. Hii ukiona mwanandoa amefunga ndoa kanisani na anaishi na mwanamke zaidi ya miaka 3, usiseme wala usiwasifie. Kitu cha kwanza, wameweza kuchukuliana. Kuchukuliana hakuhesabu mabaya ndani yake. Kuchukuliana hakuangazii mabaya, wala huwezi ukayaona mabaya ukiweza kumchukulia mwenzako. Na hata kanisa ni hivyo hivyo. Unaweza ukavuka kwenda mahala pa juu sana ukitumia silaha ya kumchukulia mwenzako. Yaani kuchukulia ni kuyafunika yale mambo na kuyaona kama huyaoni. Hivyo ndivyo unavyoweza kwenda na kuweza kufika mbali sana sana sana. Mimi nakuombea Mungu akubariki sana, na ninaomba baraka kubwa iambatane na wewe. Watu waliokuzunguka uwachukulie na uweze kwenda kusudi lako likatimie kwa damu ya Yesu. Amen.